Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: unakabiliana vipi pale ambapo timu yako inafanya vibaya?
Sisi tunaishia kulalamika tu mitaani, lakini wenzetu kule hawezi kutusikia sisi, unaona. Yaani wengine ndo kama tunaumia, lakini inabidi tuvumilie hivyo hivyo.
Kwanza na mchango wangu kama mimi kwenye timu husika. Ya lazima niangalie mchango wangu mimi kama mimi binafsi, mimi kama John, mimi kama Juma na mchango wangu kwenye timu. Nitimize wajibu wangu kwenye timu ndio niweze kulalamika. Lakini kama sitatimiza wajibu wangu kwenye timu, mfano kuwa mwanachama hai kwenye hiyo timu husika, kuweza kushiriki kwenye vikao vikuu vya maamuzi ya chama. Kama ushiriki na vitu vyote hivyo kabaki tu mtaani na kuongea inakuwa isaidii.
Kama hapa kwa mfano, kama mimi mshabiki wa Simba.
Ah, we.
Umeelewa si?
Eh, mi Simba.
Mshabiki wa Simba. Lakini kutokana viongozi jinsi wanavyosajili wachezaji ambao waliokuwa washapita wakati wao, ndio matokeo yake timu inakuwa inacheza vibaya. Haiendelezi vile inavyotakiwa. Waenda kuchagua wachezaji wa 100 100, wenzao wanachagua wachezaji wazuri, wanafanya vizuri, sisi wanachagua wachezaji ambao waliokuwa hawawezi kucheza mpira, washapita wakati wao. Ndio wanaosajili wao.
Sasa
Ndio matokeo yake timu inafanya vibaya. Kwa hiyo inachotakiwa sasa, ligi imekwisha, kujipanga kutafuta wachezaji waliokuwa ni wa ukweli.
wewe unakabiliana vipi na hiyo hali kama inaweza tokea namna hiyo?
Basi hakuna jinsi, nitakabiliana vipi?
Unarudi nyumbani na nyamaza.
Na nyamaza kimya, narudisha moyo wangu basi.
Kaka hapo.
Lakini ninaumia.
Kaka.
Tuambie.
Maana hata unavyoongea unaonekana yani una hasira basi.
Kuna watu mpaka wanang'oa viti kwenye uwanja kabisa, wanachomoa kabisa. Sasa hiyo kiti inahusiana nini na mtu amefunga goli?
Mimi nashangaa kiti kimekaa pale.
Inahusika vipi eti?
Eh.
Ile pale anakuwa na hasira nayo kutokana si timu yake imefungwa. Umeona, kwa anakuwa na hasira anaweza
Kwani wewe unapataga nini? Kwani ikifunga wewe unapata nini? Unaongezewa nini ama unapunguka nini? Mimi ndo nachoshindwa kuelewa.
Si ndio hapo sasa, si ushabiki?
Eh? Eh?
Ushabiki.
Mahaba.
Ndio
Mahaba.
Yaani yaani upenzi.
mahaba.
Yaani upenzi wa timu.
Yaani ushakuwa mpenzi wa mpira tayari, unaona?
Mtu anaweza akang'oa hata kiti, mtu anaweza hata akazimia kutokana na ushabiki.
Wewe ndio kitu kama hicho.
Sasa kuna wakati mwingine wapo ambao kwa sababu mchezo huo wamepingiana kwenye namna ya nyumbani, labda wengine ndani ya nyumba, mama timu fulani, baba timu fulani. Wala kama bwana, mimi ukinishinda hivi wiki nzima tukubaliane. Kabisa, yes.
Jamani, watu wanafanya hivyo. Eti watu wanafanya hivyo.
Inafikia hatua.
Hiyo ipo.
Ipo, ipo.
Watu wengine wanabeti sasa kwenye hema hizi za hela hizi.
Ipo, wanafanya hivyo watu wengi sana.
Ameweka lake pale 10,000, 20,000, ameweka lake pale.
Ndio.
Imekwenda ile. Mwingine unautani hapo kaa kuna wenzake muda wa burudani au kwenye mida ya shughuli.
Ndio.
Wana ndio ajenda kwa kubwa ni mpira. Sasa utaweka wapi uso wako ukifika muda umefungwa? Kwa hiyo inachukua nafasi kubwa ya akili mpaka na kama sasa leo boss naumwa leo.
Na kazini hauendi saa nyingine.
Kumbe anajua hapa tuko kule huko ofisini au sehemu ya shughuli ile. Ajenda hiyo moja nasikia vibaya. Na kwa sababu kumbuka mpira unachukua sehemu kubwa ya hisia, ya akili zetu na hisia zetu za kila siku.
Hakukaliki.
Sababu ni burudani.
Sasa inakuwa inahusika vipi kuvuruga amani nyumbani mpaka ndoa ikwe inaenda upande upande, ama mpaka kazini ivuruge amani?
Eh.
Mpira tu na wachezaji ni tofauti.
Mimi nakumbuka mwaka 92 91, kwanza alikuwa anaitwa Bolizozo. Nakumbuka kuna mzee mmoja Kimara alifariki, sikumbuki jina lake, lakini Simba Yanga alifungwa magoli matatu nafikiri.
We.
Goli la kwanza mzee yule akani kidogo. La pili mzee, kumbe la tatu kumbe wakambeba yeye chali mzee, pressure ikashuka moja kwa moja.
Tatu chali. We.
Bolizozo alimuua mtu yeye. Hiyo story iko Kimaneno ya Kimara kule.
Labda tuulize wanawake, maana sisi wanawake sidhani kama tuna hiyo ya wanaume. Eti dada nawe una hizo?
Ina
Hapana,
Eh?
alafu we Yanga.
mimi sina ushabiki wowote.
Ndio.
Eti mama.
Kweli mambo ya mpira yako mbali sana na mimi.
Na kweli sisi wanawake hatunaga hayo mambo.
We mbona wanawake najasana uwanjani?
Lakini ushabiki wao upo. Upo
Eti
Mbona alivyotaja Simba ukashangilia?
kabisa inaonekana. Unaona eh?
mimi nimeshangaa kwa sababu napenda rangi nyekundu. Basi yani rangi nyekundu naipenda.
Ah, ameshangilia sana yani.
Mimi hapa kuna kipindi napenda sana kuwa shabiki kabisa wa Yanga.
Kwa nini?
Napenda tu wanacheza vizuri, lakini sasa nikataka nipate suka ya njano, ndio kazi sasa pale ilikuwa. Suka ya njano inakosekana mpaka leo, bado inatafutwa mpaka leo.
Kwanza wangekutenga Wamasai wenzako.
Oh.
Masai na Yanga wapi na wapi?
Kuna siku napita nasema mtaani hivi nikasema Yanga noma, nikasikia kukalale. Kalale, najua tayari hapa kuna matatizo hapa sio?
Wamekwambia ukalale.
Mpaka ngumi inaweza kulia. Inakuwaje sabiki mpaka utwangane na mtu kwa sababu ya wachezaji kule wanacheza
Kimala
Eti kaka, kabla hujashuka inakuwaje mpaka watu wanatwangana, wanapigana?
Tuambie.
Si ndio mapenzi, mahaba ya kitu fulani.
Sababu ya mpira. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Tuambie.
Mimi bwana timu yangu ilipofungwa, mimi siku hiyo bwana ni utata nyumbani kwanza.
Utata tena?
Sitaki mtoto aniongeleshe.
We.
Eh. Hata marafiki zangu sitaki nionane nao.
Akiongelea
Wa timu pinzani ambao wameshinda.
Sasa mnawezaje kukabiliana na hiyo hali eti Masai?
Ndio.
Maana wewe najua umeweza.
Ndio hicho sasa.
Ndio.
Ndio nitaamua sasa hapo kwenda kukaa mbali na wao sasa.
Hata na nyamaza, hata kutoa kitu sio, yani kuongea siwezi kabisa.
Kwa hiyo ndo maisha yako yatakuwa hivyo hivyo kama timu yako ni ikiwa ya kufungwa.
Wale wapenzi wale walioshinda wakiongea, mimi kuna kitu napata, lazima mimi nikafa vile vile.
Jamani.
Naweza kafa muda wote. Sasa
Siongeagi.
Uongeagi?
Inabidi niondoke tu nikakalie mbali.
Kwa hiyo unakabiliana kiivo, unaamua kuondoka kakae mbali.
Na naamua kuondoka kajichimbie mbele huko kabisa.
Na wewe kaka hapo unakabiliana vipi?
tuambie
Na mimi sina ushabiki wa mpira.
hata ujoro ufagiliwe.
Ujoro ndio kwetu, lakini ushabiki wa mpira mimi hapana.
Aya, ile muda yetu inasafika. Tucheke mpaka jasho itoke sasa, alafu mada yetu itaendelea. Twende kazi. Nyatuka. Nyatuka, tuka. Kuna we nipa safi, nipe supu, nipa supu, ati supu.
Vipi kuna makelele?
Sumu.
Nini? Sumu?
Yuko, sumu yuko.
Wewe naye kukwambia sumu nyumbani kwake bwana, sumu akai hapa na kama mtaa saba huko.
Mimi anasema sumu ile ya paka na hadi ya paka ya panya anatupa ndani, panya anakula inakufa. Timu yangu ya mpira ile Ojoro inifungwa na Federer juzi ngaraidio. Aya, nipa simu, ati simu, sumu.
I say hongera sana. Umefungwa?
Ongea tena.
Eh.
Bwana leta maneno, nipa sumu.
Nataka sumu ya panya.
Ndio. Nataka nikule hiyo nikufe leo. Ndake sumu. Hiyo ama sio hiyo.
I say sumu imeisha.
Nasemaje?
Sumu imeisha. Wewe afu kubonyeza bonyeza sio nani, sio maembe hayo. Shika dabu yako.
Kamba yuko.
Sasa uioni na wewe hapo?
Nipa basi huyo.
Nenda huko bwana, chukua time.
Na sinalinga na kamba yako.
Eh.
Ngoja sasa nikuni.
Wewe una lolote? Wewe utafanya nini? Mimi nataka nikuone utafanya nini?
Ngoja nikunyonyeshe.
Huyo.
Ngoja kwanza tulia. Ngoja nikuoneshe.
Wewe utafanya nini? Mimi nataka nikuone.
Ngoja uone.
Wewe tambovu wewe.
Ngoja.
Wewe.
Ha? Timu yangu inifungwa.
Hebu ngoja kwanza, hebu achia kwanza.
Inifungwa na Veteran.
Nyanyuka. Tulia basi, hebu nyanyuka.
Inifungwa na Veteran.
Nyanyuka basi kwanza. Basi ngoja nikukaze.
Ngoja nikate. Unamkase.
Tulia nikukaze.
Unikase. Aya, tunasaa cheka, mada yetu iko pale pale inaendelea, muendelee kuchangia.
Mzee yako.
Tuambie.
Mimi kwa kweli Mungu amenisaidia, si mshabiki, ila ushabiki wangu naposikia timu fulani imefunga ndio ya kwangu kwa muda huo huo, naondoka.
Mungu anakusaidia.
Ndio ushabiki wangu. Nikisikia labda Simba imefunga, basi nasema aisee, wamefanya vizuri, naendelea na mambo yangu. Kesho kutwa kama labda ni Azam imefunga, amefanya, basi naachana na ile, ndio ushabiki wangu ndio naishia hapo hapo.
Huyu sio shabiki.
Huyo huyo sabiki, lakini sabiki wa aina yake.
Wa muda, wa muda.
Wa muda, yani hiyo ndio njia
Manufaa.
Lakini sina muda wa kusema eti niwaze hata siku moja.
anayetumia nzuri.
Lakini hiyo nzuri.
Hata furaha yangu ni kwa muda ule ule tu na inaisha kwa muda mchache. Sina muda wa kuendeleza. Kama ni saa 10 amefungana, hata saa 2 haifiki.
Kwa sababu wewe unaweza kukabiliana kwa njia hii. Unashauri nini kwa wale ambao wanapata matatizo mpaka leo wanaweza wakafa dakika yoyote ile kutoka sasa hivi? Tuambie.
Kwa kweli nilikuwa na shauri wajaribu kuwa neutral. Kwa sababu hata mimi mfano uniambie utanipa 100,000, nikutajia wachezaji watano wa Simba, nitaikosa hiyo hela.
Sasa ina matatizo hii.
Siwezi kuwajua. Kwa sababu kwa maana sina ushabiki wa kusema kwamba labda kuna mtu anaweza kwanza mwanzo mpaka si mpaka 11 si na wa ziada anawataja. Kwa hiyo mimi sina ushabiki huo.
Eti wa ziada.
Mpaka maisha yao wanajua nyumbani.
Kwa maana hiyo mimi kwa kweli pale pale tu basi, na nilikuwa na shauri watu wengine wawe neutral tu kwamba ushabiki maana yake unakuwa nyumbani kwako, watu wanacheza uwanjani, upate hata shilingi 100. Sasa wakati mwingine nafanya nakwenda uwanjani, labda mimi hata sikukwenda uwanjani sijawahi.
Kaka hapa.
Tuambie. Unasikia ushauri hiyo, unaifanyia kazi hiyo.
Mi naifanyia kazi, mimi sio mshabiki kweli, ila sio shabiki waga tunaumiaga sana. Na siku moja nimeenda Taifa mimi, jinsi tulivyoshinda yale magoli 5 kuwapiga Yanga, kwa kweli nilifurahi sana.
Sana.
Mpaka narudi nyumbani kule hata kula sijala kwa furaha tu. Lakini unavyoenda pale ukifungwa, ukitoka lazima ung'oe kiti, uoni, naanguka tu.
Sasa ushauri wenu ni vipi?
Mnashauri nini sasa kwa wale
Kwa sababu hiyo hali sidhani kama mnaipenda hiyo hali.
Sisi tunashauri wale viongozi wanunue wachezaji wazuri.
ili kuwaokoa nyinyi?
Ndio ushauri.
Watoe hela ndefu watupate wachezaji wazuri ili watuokoe.
Unasikia? Na hata yani hapa swala ya kusema kwamba kuwaokoa washabiki Wale wafanye Wafanye investment kwa wachezaji wazuri, walete wachezaji ambayo ni changamka kama inaogea malimao, ili kuweza kusaidia sabiki asije kakufa ghafla,
Vizuri. Kwa sababu hapa kabisa, kwa sababu hawezi kufanya chochote zaidi ya hicho, ameshindwa kubadilika.
na nisindwa kubadilisha hiyo,
Afadhali kaka pale ambaye kasema kutaka kujiingiza sana.
inakaa katikati
Yeye Simba wakifungwa, Azam,
hiyo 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 ujoro huko huko hiyo, hata mimi nimependa nakaa hapo hapo sasa, nakaa hapo hapo.
Yanga. Hata mimi napenda, hata mimi napenda, hata hiyo hiyo mimi napenda.
Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo, kama na wewe unataka kuwa shabiki wa aina gani, ile ya kukufa kwenye kiti kwa sababu ya mawazo, ama yule ambayo anakaa katikati inayofunga ni ya kwako, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tunaenda tukapate basi.
Wamama wanafariki wakati wa kujifungua kwa sababu wanakuwa na mahudhurio duni ya kliniki.
Hospitali na wanapoishi ziko mbali sana. Sasa usafiri unakuwa ni shida, wengine mpaka wanapewa majina ya magari kwamba wanajifungua kabla hajafika hospitali, wanajifungulia kwenye magari.
Vitanda vinakuwa vichache, madaktari wanakuwa wachache, huduma zinakuwa haziendi sawa.
Wakati mwingine labda na hata vifaa navyo pia vinaweza vikawa visiwe ni vile ambavyo vinaweza vikafeva ile zoezi zima la ufunguaji.
Viongozi wetu wafanye sana kwamba wale wakunga wa pale hospitalini wahakikishe kwamba huduma zinapatikana kwa wakati kwa wale wahitaji.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Tembeleeni Bongo 5 kwa wale ambao mnabonyeza bonyeza kwenye simu ya mkono ama unabonyeza kwenye kompyuta, unaenda moja kwa moja kwa Bongo 5 unasoma habari moto moto pamoja na kipindi yetu ya Minibuzz inapatikana hapo. Na kama unataka kuingia YouTube pia utazame kipindi yetu, unaandika tu Minibuzz Tanzania, unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz, toa hoja.